Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Tumeanza ziara yetu ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo katika wilaya yetu ya Kigamboni na tumeanza kwa kata hii ya Pemba Mnazi na tutafikia kata zote ambazo ziko ndani ya wilaya yetu. Kwa kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona miradi yote ambayo tumeitembelea katika kata hii ni miradi ambayo imeanza kujengwa tangu ambapo Mheshimiwa Rais ameingia madarakani 2021 mpaka na 23. Kwa kata hii ya Pemba Mnazi tu tumeanza kutembelea miradi tangu asubuhi na mpaka sasa hivi mchana ndo tumemaliza. Kwa hiyo utekelezaji wa ilani ni mkubwa sana na mambo yanayoendelea ni mazuri, tunamshukuru. Na kikubwa ambacho mimi nataka kukisema ni kwa ndugu zangu wananchi wa kata ya Pemba Mnazi, katika miradi hii ya sekta ya afya, elimu, barabara, maji na mengineyo, tuitunze, tuitumie. Imeletwa kwetu na Mheshimiwa Rais, imeonyesha tija na sisi tuendelee mpaka vizazi vingine vijavyo ikute miradi hii. Lakini pia tumekutana na changamoto ndogo ndogo kwenye hii miradi ambazo sio kubwa, ambazo zinasababishwa na uzembe wa watumishi wetu, na hili limekuwa wazi. Nimewaelekeza watumishi, nimemwelekeza mkuu wa utumishi kuwachukulia hatua za kinidhamu wale wote ambao wanasababisha haya mapungufu madogo madogo, kwa sababu mapungufu tunayoona, kuna mapungufu mengine ambayo ni ya kikawaida tu ya kibinadamu, hayo tunaweka pembeni, lakini kuna yale mapungufu ambayo yanapelekea kuipa serikali hasara. Kwa wale hatutowavumilia, wataenda kwenye mamlaka zao za kinidhamu, hatua za kinidhamu zichukuliwe.
Jina langu ni Grayson Mwikola, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya CCM wilaya ya Kigamboni, lakini leo hapa nipo kumwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni, ndugu yangu Siku Njema Yaya Shabani, katika kusimamia utekelezaji wa ilani. Sisi kama chama wenye ilani yetu, leo tulikuwa tuna ukaguzi wa miradi yote ya utekelezaji wa ilani, na leo tumetembelea miradi takriban 11 ndani ya kata ya Pemba Mnazi, na tumeona miradi mingi imetekelezwa karibia kwa 80%. Sisi kama chama tutahakikisha miradi kwa zile asilimia ndogo zilizobakia kabla ya mwaka hujageuka 2024 miradi hiyo yote hiyo imekamilika. Tumeona Mheshimiwa Rais ameweka hela nyingi katika miradi yote ya maendeleo ndani ya wilaya ya Kigamboni, hususan kwenye kata ya Pemba Mnazi ambao leo tumeitembelea, tumeiona kwa macho yetu. Mapungufu yapo madogo madogo, lakini vile vile watendaji, baadhi ya watendaji hawakufanya vizuri kwenye baadhi ya miradi, na hii tumechukua kama changamoto. Tumewaagiza serikali hili nalo wakalifanyie kazi. Tumeiagiza serikali, Mheshimiwa DC akalifanyie kazi yeye pamoja na watumishi wake, lakini mkurugenzi vile vile akasema na watendaji wake yale yaliyobakia ni madogo madogo ambayo yanaweza kufanywa kazi wakati wote, lakini 80% ilani imetekelezeka. Tunaamini 2024, 2025 kwetu mambo yataenda vizuri.
Kwa majina naitwa Raidu Ramadhani Bonya, niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni. Ni kweli leo tulikuwa kwenye ziara ya Mheshimiwa DC kutembelea miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika kata yetu ya Kigamboni. Tumeanzia Pemba Mnazi Sekondari, tumeenda kituo cha afya Tundisongani, tumeenda Tundisongani Sekondari. Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa DC na tunaahidi kuyafanyia kazi pale ambapo kuna mapungufu, ambapo walipopita wameona mapungufu yao.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.